Wakati najua kila mmoja wetu amewahi jiuliza siku itakapofika ya kufa kwake itakuwa namna gani? Atakuwa wapi? Atakufa kwa sababu ipi? Je, atalala kose kuamka? Itakuwa ajali? Itakuwa risasi? Itakuwa sijui nini, ugonjwa? Lazima kila mmoja wetu mwenye fahamu timamu amewahi jiuliza swali hili. Nilipokuwa mdogo, kulingana na mimi, nilijua kuna sala ya kifo chema ya Mtakatifu Yosefu. Na basi kulingana nami, kifo chema kilikuwa ni kifo baada ya kitubio, ni kifo bila ugonjwa, ni kifo baada ya kupatana na watu ambao tumekosana nao. Ilikuwa ni kifo cha baada ya kukutana na padri ili kupewa rites za mwisho na unapumzika kwa amani and you breathe your last. Lakini wazo hili lilibadilishwa nilipokutana na watu wa ajali wakikata roho zao. Wazo hili lilibadilika nilipowatazama wagonjwa wakifa vitandani mwao. Wazo hili lilibadilika niliposikia kuhusu vita na idadi ya watu ambao tulitangaziwa ya kwamba wamekufa kwa sababu ya vita hivi. Na hivyo swali likarudi tena, kifo chema ni kifo cha aina gani? Jumapili iliyopita tulielezwa kuhusu huyu tajiri ambaye baada ya kujilimbikizia mali ya hapa duniani alifika kiwango cha kusema ya kwamba he has achieved it, amefikia lengo lake, amefikia kile ambacho amekuwa akitafuta katika maisha yake. Na hivyo alipotazama shamba lake na akaona kwamba mavuno ni mengi sana na ghala zangu ni ndogo, akajiambia nafsini ya kwamba atazibomoa, atajenga nyingine kubwa, atavuna mavuno yake, atayaweka mle ndani na mali yake pamoja na mavuno yake katika ghala lile. Lakini Mungu siku ile akaitisha nafsi yake. Ndiyo maana aliitwa tajiri mjinga, kwa sababu hakujua mpango wake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo tunaendeleza wazo hili la Jumapili iliyopita. Kristo anapozungumza na wanafunzi wake anawaeleza kuhusu kujiweka tayari. Na tumeanzia na somo la kwanza katika kitabu cha Hekima ya Suleimani, kinatukumbusha kilichofanyika katika kitabu cha Kutoka, ya kwamba Mwenyezi Mungu wakati ulipowadia akasikiliza kilio cha watu wake, akashuka na kwa mkono wa Musa akawakomboa watu wake. On the one hand kulikuwa na wana Israeli ambao walikombolewa, on the other hand kulikuwa na wana Misri ambao waliadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa mapigo mengi kwa sababu ya kuwatumikisha watu wake. Katika somo la pili tumetajiwa pia kuhusu imani ambayo ilipatikana na wazee wetu, mababu wa imani. Tumetajiwa Abrahamu, tumetajiwa Sara, ametajwa Yakobo na wengineo ambao wanatufundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu. But life was a darkness for them. It was a forest. It was a desert without a compass. But they trusted in God. They believed in the process. And therefore wakamsikiliza Mwenyezi Mungu naye akawaelekeza. Mbona tukaandikiwa masomo haya na mbona yakawekwa leo? Somo la kwanza la watu ambao wamepitia zaidi ya miaka 400 ya kuteswa, ya kutumikishwa, na Mwenyezi Mungu anakuja na kuwaadhibu waliowatumikisha na kuwaokoa hawa ambao Wametumikishwa, lakini baada ya kuwaokoa anawaweka kwenye jangwa kabla ya kuwapa pumziko katika mji wa ahadi. Somo la pili, mbona tumeelezwa kuhusu babu Abrahamu, babu wa imani, Sara, Yakobo ambao walimtegemea Mwenyezi Mungu, na katika uzee wao imani yao ilikuwa imara hivi kwamba walipoelezwa kwamba watoke waende mahali wasipojua, waliondoka na kwenda. Walipoelezwa ya kwamba kuna ahadi ya kumpata mwana, waliamini ya kwamba watampata mwana. Walipoelezwa ya kwamba watajaliwa watoto, watajaliwa mali, ya kwamba watakuwa mababu wa imani na mababu wa mataifa mengi, waliamini. Mbona wakamwamini Mwenyezi Mungu? Na katika somo la Injili, mbona Kristo awaeleze watu kuhusu kujitayarisha? Ni nani huyu ambaye ni Bwana ambaye watumishi wake na wafanyikazi wake wanamngoja usiku wakikesha ili ajapo na kubisha mlango watamfungulia? Our readings today speak and talk to us about our death. How prepared are you to die? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kikundi cha watawa, sijui walikuwa wa kiume ama wa kike, lakini ni miaka ya zamani, ambao walikuwa ni watafakari, na hivyo maisha yao hayakuwa ni ya kuzungumza kama hii tumezoea kwamba ukinyamaza dakika chache ni wakati umelala. Waliishi maisha ya kunyamaza, waliishi maisha ya kutafakari, lakini kuna kitu kimoja ambacho waliishi kukumbushana. Walikuwa wanasema memento mori. Memento mori inamaanisha ya kwamba remember death, ya kwamba tunaishi lakini siku moja tutakufa dunia. Tumesomewa masomo haya, tumeandikiwa masomo haya ili tujikumbushe jambo hili ya kwamba this life is not permanent. And two, we do not have the luxury of time, that we have all the time in this world to do what we want. We have all the time in this world to relax on the things that regard taking care of our souls, of our brothers and our sisters, ya kwamba tuna muda kama huyu tajiri ambaye alisema ya kwamba moyo wangu tulia, kula, kunywa, changamka, kwa sababu sasa ulitaabika miaka mingi sana, wakati wako wa kufurahia umefika. Kifo chema ni nini? Mbona watu wanakufa? Mbona tutakufa? Tutakufa lini? Na baada ya kufa tutaelekea wapi? Hatua za maisha ni sita kulingana na mimi, labda kulingana na wewe ni nyingi. Ya kwanza ni kuzaliwa, ya pili ni kuishi, ya tatu ni kufa, ya nne ni hukumu yake Mwenyezi Mungu, ya tano na ya sita ni aidha mbinguni ama jehanamu. Kuzaliwa, hatuna application ambayo tunaandika ili tuzaliwe. Tunazaliwa kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu, tunazaliwa kwa sababu ya mipango yake Mwenyezi Mungu. It is what we do after we are born that makes the difference in our lives. It is the choices that we make in life that either make us materials for heaven or materials for hell. It is the quality of life that determines whether we are citizens of kwake Mwenyezi Mungu ama sisi tutakuwa raia na watumishi wake mwovu Shetani. What kind of lives do we live? What quality of life do we have? What do we have in our basket? What do we have in our hearts? So that Mwenyezi Mungu akibisha mlango hivi leo na kusema ya kwamba nimekuteua wewe, nimekuchagua wewe kati ya hawa Wakristo wote, basi utakuja nami na utaenda katika ufalme wangu kulingana na matendo yako, aidha kwangu ama kwa yule mwingine. Ama itakuwa ni kama huyu mchungaji ambaye alifika kanisani kwake Jumapili moja na kueleza Wakristo wake ya kwamba leo ujumbe wa Mwenyezi Mungu umeniambia ya kwamba kuna mtu mmoja anafaa kwenda mbinguni. Na kwa sababu sisi wote tunampenda Mwenyezi Mungu na mmoja wetu lazima aende kama alivyotuelekeza Mwenyezi Mungu, alikuja na unyoya wa kuku na akasema, nitaupuliza huyu unyoya hapa, kisha utakapo Ni kulala, ni kulala. Utakayekaribia ama utakayeangukia ndiye ataenda kwa Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Na nikisema leo tufanye exercise kama hiyo, sijui ni wangapi watakuwa wanainua midomo yao na mapua yao kupuliza isianguke karibu nao iende kwa wengine. Na alipofanya vile, watu walifanya hivyo, walianza kupuliza ule unyoya usije ukawakaribia, because none of us is ready to die at this moment. But remember death. Wakati utakuja, wakati ambapo tutakufa, wakati utakuja ambapo kwa sababu hatujui kifo ni cha aina ipi ambacho tutakufa, Mwenyezi Mungu atakuja na kutuita. Mwenyezi Mungu atamaka kwa rejista yake ya kwamba ni wakati wa kumchukua mtumishi wangu. Tumia mfano tu Mary ama Jane, Joseph, John. Je, tutakuwa tayari wakati huo utakapofika? Ndio maana Kristo katika Injili amewapa wanafunzi wake mifano ya watu wawili, kwamba hapa kuna bwana na mtumishi na kuna mwenye nyumba na mwizi, ya kwamba hawa ambao ni watumishi wanamngoja mwenye nyumba, hawafanyi ambacho wanahitaji ama wanataka katika nyumba kwa sababu sio yao. Maisha yetu ni ya Mwenyezi Mungu. Hatufanyi yale ambayo tunataka kuyafanya, bali yale ambayo tumeelekezwa na Roho wake Mtakatifu tuyafanye katika ulimwengu huu. What are we doing in preparation for our death? Tukiulizwa leo mipango yetu ya maisha yetu, kila mmoja atapeana list ndefu sana ya mambo ambayo anayapanga. Jumatatu nitaamka, sijui nitaenda wapi. Jumanne nitaenda nitachaguana. Jumatano sijui nitaenda wapi. Mwaka ujao nitaenda wapi. Nitapanua biashara zangu, nitatembea kule kwa sababu ya likizo ambayo niko nayo, nitafanya mambo haya, nitafanya mambo yale. But if someone asks you today, what are you planning about your death? Je, utamjibu nini? Because